Unajua msimu uliopita mechi mbili za mwanzo Yanga tayari katika mechi 10, tisa za mwanzo tayari kuna timu zilikuwa zishachezea chuma tano, lakini mpaka sasa hivi tunaona ni timu moja tu ambayo imefungwa goli nyingi na Yanga ambayo ni Pamba.
Ndio.
Na tena tunaweza tukasema labda kwa sababu Pamba walikuwa kwa pungufu ndo wakaruhusu magoli manne. Kwa nini watu wengi wanazungumza kwamba kiwango cha Pamba, kiwango cha Yanga sasa hivi kimedrop kulinganisha na msimu uliopita?
Kwanza unajua kwenye mpira kuna vitu ambavyo watu tunavitumia kujaji timu kama imeshuka kiwango au haijashuka kiwango. Lakini kwenye hivyo vitu sio idadi ya mabao wanaofunga dhidi ya timu fulani. Hiyo kitu hakipo. Na ukisikiliza watu wengi wanaibua mijadala kusema kwamba Yanga wameshuka kiwango, sijui saizi wanatumia kigezo kimoja tu peke yake. Kwamba mwaka jana walikuwa wanafunga 5-5 na msimu huu wanafunga 1-1, 2, umeona. Lakini kiuhalisia hiyo sio kigezo cha kusema kwamba timu fulani imeshuka kiwango, no. Tuongea mambo kadhaa hapa leo. Kiuhalisia Yanga imeseti standard ambayo kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hakuna, yani hakuna. Unajua nilikuwa nategemea pengine TP Mazembe wonder performance aliyoonyesha mwaka jana kwenye mashindano ya CAF. Pengine ataendelea nayo ile ile, lakini hajaanza ndio mashindano ya CAF kwa maana ya kuanza kuingia kwenye makundi na kuendelea. Lakini namna alivyoanza ligi ameanza chini sana TP Mazembe. Kumbuka wachezaji wao watano wameondoka, wachezaji ambao mwaka jana walikuwa kwenye kikosi cha kwanza wameondoka, umeona. Though hiyo standard yani tunawaachia Yanga kwa East Africa na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ukiuhalisia sitegemei kama kuna timu yoyote ile sasa hivi Afrika Mashariki na Kati ambayo inaenda kucheza na Yanga alafu Yanga ndo akafeel kwamba ni underdog kwenye hiyo timu. Sioni, yani sijaiona hiyo timu kwenye soka Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Umeona? Angalia ukirejea kwenye msimu ulioisha ambao watu ndo wanatumia kama kigezo cha kuiattack Yanga, umeona? Yani kuonekana kwamba imeshuka kiwango au haichezi kama mwaka jana. Msimu jana mpaka kufikia mechi ya 7 Yanga alikuwa amecheza ashafunga mechi moja tayari. Alikuwa amefunga mabao 20 ndio, lakini alikuwa ameruhusu mabao 5. Umeona? Lakini msimu huu ukiondoa mechi ya jana mpaka kufikia mechi ya 7 Yanga alikuwa ameshinda tayari, ameshinda mechi zote 7 na amefunga mabao 12. Pungufu ya mabao 8 kutoka msimu uliopita, lakini ana advantage ya pili ya kuruhusu bao lolote. Kinyume na mabao 5 ambayo aliruhusu msimu uliopita. Umeona? Lakini unaizungumzia Yanga ambayo msimu kwenye mechi zake 7 za mwanzoni msimu uliopita ilikuwa imecheza na JKT Tanzania, si ndio? Ilikuwa imecheza na KMC, si ndio? Ilikuwa imecheza na Coast, so I don't know, lakini miongoni mwa timu ambayo imecheza nazo kwenye zile mechi 7 za mwanzoni zipo pia hizo timu ambazo msimu huu zimejirudia za same, kwa mfano JKT Tanzania na KMC, si ndio? Lakini zote zimefungwa na Yanga, zimefungwa mwaka jana, zimefungwa na mwaka huu. Tofauti tu ni idadi ya mabao, kwa maana mwaka jana tulifunga goli 5, msimu huu tumefunga goli 1, kitu ambacho kwenye football kinatokea. Kwa nini kinatokea? Nataka nikwambie kitu kimoja, kwa nini kinatokea. Southampton the last time anacheza na Leicester City alifunga mabao 9. Southampton amerudi ligi kuu msimu huu na Leicester City amerudi. Game yao iliyopita Leicester City ameshinda mabao 3-2. Kwa hiyo tuseme Leicester ameshuka kiwango kwa sababu alimfunga mabao 9 mechi yake ya mwisho Southampton. Mechi yake amefunga mabao 3. No, tunasema Leicester anaendeleza ubabe kwa Southampton kwa sababu anaendelea kumfunga, haijalishi. Doesn't matter nimekufunga goli 1, nimekufunga magoli 2, nimefunga goli 12, haijalishi. Iko tu hivyo ni as long as nimekufunga, nimekufunga. Umeona? Though watakiwa ujue kwenye mpira wa miguu nafikiri hiki kitu wanatumiaga sana Uingereza, wana mind game. Naonaga wachambuzi wengi sana wa Kiingereza wanatumiaga mind, kitu kinaitwa mind game. Yaani ni ile wanaiattack timu fulani
Kama kuipa pressure.
Yes, kuipa pressure ambayo kwa namna moja ama nyingine kama timu akiipokea yaani itawatoa kwenye mstari, kwa sababu kiuhalisia hakuna timu inaingia uwanjani kwenda kufunga mabao 5.
Kwenda kufungwa.
Haipo. Hakuna timu inaingia uwanjani kwenda kufungwa. Hakuna timu, hata hiyo timu ambayo tunasema leo tunaenda kushinda wote. Lakini hatusemi tunaenda kushinda mabao 5, hapana. Tunasema tunaenda kushinda ili tupate pointi 3, si ndio? Manchester City saizi. Hivi yaani kwa mfano saizi unasema ati Man City imeshuka kiwango kwa sababu Man City anafunga goli 1, anafunga goli 2. Hapana, Man City anaendeleza ubabe wake kutaka kuchukua ligi kuu, haijalishi. Amefunga goli 1, amefunga magoli 2, amefunga magoli 3, as long as amekufunga, ipo tu hivyo basi umefungwa. Kwa sababu gani? Ndio nataka nikwambie.